Sababu
Ulikuwa unaona ndoto zako zinakufa?
yeah, of course, kwa sababu iko time ambayo nilikuwa nafanya kazi, lakini kama sifanyi kazi, like nyimbo ziko ndani nyingi hazitoki, hazina mipango.
Mm.
Mtu unamtumia nyimbo hata nyimbo 50 unamtumia mtu anasikiliza afu ana chill tu.
Mm.
So kwangu mimi sikuona kama ni tunaenda safari.
Lakini picha ambayo tuliiona nje ilikuwa ni kama vile wewe ndo mtoto favorite pendwa pale Konde Gang.
Mm.
Na iliaminika kwamba wanaweza wakatoka wasanii wote, lakini Ibraah hawezi kutoka. Kwanza ni favorite pendwa, lakini pili mnatoka sehemu moja na vitu vya namna hiyo. Mpaka wewe unatoka ilileta sasa pia maswali mengi sana kwamba he, hadi huyu naye anatoka. Hamkuwahi kukaa kuongea kama brothers kuweza kurekebisha hivyo vitu mpaka ikafikia hatua ya kutoka?
Nishaenda mara ya kwanza nikazungumza na Harmonize.
Mhm.
Nikaenda tena nikazungumza na Chopa.
Mhm.
Nikamwambia jamani, hichi kitu kinachoendelea sio sahihi kwa sababu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne.
Mhm.
Sawa, tutaweka sawa, bado vitu havijakaa sawa. Nikarudi tena nikamtuma tena Chopa, wakamwambia Chopa aongee na mimi.
Mm.
Nikaongea na Chopa, nikamaliza naye, nikamfuata tena brother, nikamwambia brother, iko moja, iko mbili, iko tatu. Kwa sababu ilifikia hatua mimi mpaka nikachoka, nikamwambia kama inawezekana basi hata hizi digital platform zote nyewe chukueni. Mimi nitaanzisha kitu cha kwangu kingine
Oh yeah.
Mm.
ili maisha yangu yaendelee. Lakini ikawa ni bado wananiambia kwenye biashara hawaombi, lakini biashara wanayozungumzia ni biashara.
Mm.
Nilikuwa sioni kama kuna biashara wakati hamna userious wa biashara.
Okay.
So yeah, that's why nikatafuta njia ya kuwa mwenyewe kama mwenyewe, ili hata kama nitapambana nitapitia changamoto ninazozipitia, basi nijue niko mwenyewe.
Uwekezaji ulikuwa ufanyiki yani.
Mm.
Na la kutoka ulimwambia pia?
Unacho
Ili la kutoka na alipokeaje?
Nadhani ndo alinijibu hivyo, aliniambia kwamba biashara haiombwi. Yeah, lakini kwenye userious wa biashara tukirudi hata kwenye mikataba, wao ndo wa kwanza walienda tofauti na mikataba ile.
Mm.
Mkataba wako ulikuwa umebakia muda gani kuweza kuisha labda, au ulikuwa ni
Oh yeah.
Ilikuwa imebaki miaka 5.
forever?
Miaka
Miaka 5.
Kwa nini miaka 5?
5.
Kwenye miaka mingapi?
Miaka 5.
Mitano tena kwenye 10.
Kwenye
Oh yeah.
Oh yeah.
10 hapo.